Sana na taarifa aliyotoa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu ya kuhitaji familia ya Mheshimiwa Lissu iandike barua kama wanahitaji matibabu, na kwamba serikali iko tayari kumtibu Mheshimiwa Lissu mahali popote duniani. Kwanza nimtake aache uongo na aache upotoshaji. Serikali haiko tayari kumtibu Lissu mahali popote duniani. Ndo sababu spika kwa kinywa chake alikataa na akasisitiza kwamba wao wasingeweza kumtibu Lissu katika hospitali ya Nairobi, ambako sisi tuliamini kwamba kulikuwa na vifaa vya kutosha kwa ajili ya uhai wake, kuangalia uhai wake baada ya kuwa amepata majeraha mengi ya risasi, majeraha mengi ya risasi. Lakini sio utaratibu. Hakuna utaratibu wa kibunge ambapo mbunge anapokuwa mgonjwa kwamba ni familia ya mbunge ama ni familia ya ama ni mke wa mbunge anayeandika barua kuelezea bunge kwamba huyu ni mbunge na anahitaji msaada wa matibabu. Hakuna utaratibu kama huo katika kanuni za kibunge. Bunge lina katibu wa bunge, bunge lina spika wa bunge ambaye huyu ndio mkuu wa wabunge wote. Spika wa bunge alikuwepo wakati Lissu anasafirishwa kutoka Dodoma kuja Nairobi. Anajua Lissu alikoelekea. Anajua habari Lissu kwamba alikwenda kutibiwa katika hospitali ya Nairobi. Lakini mpaka leo hajawahi kuchukua wajibu wowote. Leo ni siku ya 14 toka Lissu amepigwa risasi na amelazwa katika hospitali pale Nairobi mjini. Spika wa bunge wala naibu spika wala katibu wa bunge wala mtu yeyote wa sekretariati ya bunge hajawahi kurusha mguu kuja kujua hali ya mgonjwa, hata kwenda kwenye familia zao kujua hali ya mgonjwa inaendeleaje. Watu hawa leo wanaposema kwamba familia hizi ziandike barua kuomba matibabu, huu ni unafiki, na niseme tu ni kwamba ni unafiki wa hali ya juu sana. Je, spika, nimuulize Ummy Mwalimu, spika aliugua sana hivi karibuni, ni nani? Ni mke wa spika ndio aliandika barua kwenda serikalini kuomba hela matibabu? Huko nyuma tuna wabunge wengi walioumwa, wakina Mwakyembe, wakina Mwandosya, wakina Maxi. Hawa wabunge waliumwa muda mrefu. Kuna wabunge wengi wa Chama cha Mapinduzi wametibiwa katika hospitali mbalimbali Ulaya, ndani ya nchi na hata katika nchi za Asia. Hawa watu je, utaratibu ulikuwa ni kuandika barua? Wanaona aibu kwa sababu mpango mchafu uliokuwa umepangwa na shetani pamoja na wao wanaojua wao umeshindikana. Leo wanakuja na hoja dhaifu kabisa. Ummy, mwambie aliyekutuma, hatujashindwa kama wanachama, hatujashindwa kama Watanzania kuchanga shilingi moja moja kwa ajili ya kumsaidia Tundu Lissu. Leo ni siku ya 14, serikali haijawahi kutoa hata shilingi moja. Lissu yuko hospitalini anaendelea kutibiwa na Mungu anaendelea kumponya. Kwa waambie waliokutuma ya kwamba tutamlinda kwa sala zetu. Leo Lissu huyu ambaye leo Ummy unatuambia kwamba ukiandikiwa barua mnaweza mkamtuma, mnaweza mkampeleka mahali popote kwa matibabu. Mtu huyu alitaka kuombewa mahali popote, zilifanyika sala mahali popote katika taifa hili. Wale watu waliojikusanya mahali popote kufanya sala, watu wote mmewakamata. Kama sala inasaidia uponyaji, kama leo wewe unatoka na tamko kwamba serikali iko tayari kumtibu mahali popote Lissu, isipokuwa tu familia yake iandike barua. Familia ya Lissu ni Watanzania wote wanaopenda uhuru wa sheria, utawala wa sheria. Familia ya Lissu ni Watanzania wote wanaopenda utawala wa kidemokrasia. Familia ya Lissu ni Watanzania wote bila kujali itikadi ya vyama vyao, ambao wanajisikia vibaya kwa matendo ya kihalifu ya wabunge kupigwa risasi hadharani na bunge lisichukue hatua stahiki. Hii ndo familia ya Lissu. Familia ya Lissu ni mtu yoyote ambaye anaguswa na binadamu na haijashindwa kumlipia matibabu. Tutachanga shilingi moja moja, ikiwa ni lazima sana tutauza hata mali zetu kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Lissu akosi fedha ya matibabu. Tumejifunza, lakini hichi mlichokijenga mtakivuna siku za hivi karibuni, kwa sababu Mungu hazikui. Kwa hiyo nikuombe Ummy tu waambie waliokutuma, na wewe mwenyewe siku nyingine usikubali kutumwa vitu kama hivi. Unafahamu nini kinaendelea, na ndio sababu serikali yenyewe pamoja na viongozi wa bunge wamekosa hata ujasiri wa kuja kumsalimia mbunge aliyepigwa risasi nyingi. Wamekosa hata ujasiri wa kuja kumsalimia mbunge ambaye yuko taabani, kwa sababu wanajua jambo hili limetendwa na akina nani. Vinginevyo bunge lingekuwa la kwanza kulilia uhai wa Lissu, kwa sababu Lissu ni familia ya bunge. Badala yake leo ni siku ya 14, spika hajaonekana Nairobi, wala naibu spika hajaonekana Nairobi. Tena naibu spika alivyoombwa mwongozo bungeni wa kuteua baadhi ya wabunge waje Nairobi, naibu spika alisema walioko huko wanatosha. Mbunge aliyekuja ni mbunge mmoja tu pekee yake, Lazaro Nyalandu. Lakini hakuna mbunge wa Chama cha Mapinduzi, hakuna kiongozi yote wa serikali, hakuna kiongozi yoyote wa bunge ambaye amekusha kuja kumjulia hali tena kumjulia hali Mheshimiwa Lissu kule. Kwa Mheshimiwa Ummy, hizo ngonjera zako hazina maana, na ni wito wangu wa Tanzania.